Madini katika sehemu za lami nyeusi na kambi Karahia katika eneo la Pokot Central, viongozi wa kisiasa wa kaunti hiyo wanataka serikali kupitia Wizara ya Madini kukomesha uchimbaji wa madini. Siku ya Jumamosi, watu wawili waliuliwa katika ama walifariki dunia katika machimbo hayo, wakiongozwa na gavana wa zamani wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong na mwakilishi wa kike Rael Kasiwai wameilaumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kuzuia madini haramu.
Hii mambo niliongelea juzi katika bunge kwamba wale hawana leseni ya kuchimba madini, ya kuchimba gold katika sehemu hii, hawajapata leseni, hawa inatakikana watoke, ili wale ambao watakuwa rasmi wamepewa leseni ya kuweza kukuja kuchimba gold hapa waweze kukuja na wakuje wafanye ile inaitwa public participation, public awareness, ndio hao pia wakuje waseme ni nini ya wananchi wa sehemu hiyo ambayo watafanya.
Mimi nataka nikemee ama nishtumu mambo ya illegal mining ambayo inafanyika hapa West Pokot. Tunaona kwamba kuna watu wamekuja kutoka China, wanakuja wanatoa, wanafanya, wanachimba gold, na hiyo gold inaweza fanywa tu na mtu ambaye ako na certificate from office of the CS ama Ministry of Mining.
Kaunti ambayo inaongozwa na gavana mzima, unakubalia nchi ya wenyewe ichimbwe bila ruhusa, na wewe ulikula kiapo. Hata mimi nili hand over vizuri kwako uchunge nchi ya wenyewe. Hii ujinga unafanya hapa ni nini? Chinese size ya kila aina imejaa hapa, hakuna permit. Wajambazi fulani kutoka West Pokot hapa wanajifanya ati ni gold miners.
Tuangazie taarifa nyingine.